Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako. Tunakushukuru kwa kutupa nafasi hii ya kulisikiza neno lako, na kila wakati Bwana unanena nasi, neno lako linatusukuma mbele. Tunakushukuru kwa wakati huu, tukiomba Bwana ukanena nasi, tumia neno lako na Roho wako Mtakatifu akatufanunulia neno lako jinsi upendavyo, sababu tuomba haya yote katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Yes, tunamshukuru Bwana tena asubuhi njema wakati huu Bwana ameweza kutupatia ili tukaweza pia kulisikiliza neno lake. Na tunaendelea na mada yetu ya mwaka huu ambayo inasema kuchimbua visima, visima ambazo zilichimbwa alafu zikafunikwa. Sasa Mungu anatuita tukaweza kuchimbua tena ili tukaweza kuendelea na maisha yetu. Nataka kuendelea kuangalia maneno kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 15, na hadithi yenyewe iko kutoka mstari wa 11 hadi 24 ambaye inanena juu ya mtoto mpotevu. Hatuwezi tukachimbua visima kama tuko mbali na Mungu. Na diposa mada ya siku ya leo, kwa sababu tumekuwa na mada ya kila wiki, ni kumrudia Mungu ama kurudi kwake Mungu, kwa sababu ili tukaweza kuchimbua visima ni lazima tuwe na Mungu, tuwe karibu na yeye. Na tunasema kutoka mwanzo, tukisoma kitabu ya Kutoka Mwanzo tunaona ya kwamba Mungu alimuumba binadamu, akamuumba mwanamume na mwanamke, na alitaka waishi katika ushirika na yeye. Na hapo ndivyo tunaona wakati walikuwa katika hali ya kuwa na Mungu, walikuwa na ushirika mzuri sana na Mungu, hata alikuwa anawatembelea. Lakini binadamu kwa kudanganywa na shetani alitaka yeye kuishi maisha yake mwenyewe, alitaka yeye ajipangie maisha na afanye jinsi alivyofikiria ni vizuri katika maisha yake. Na kwa hivyo akamuondokea Mungu kwa kutotii amri ambaye alikuwa amepewa, kwa sababu alikuwa amepewa matunda yote na mali yote ambayo ilikuwa katika ile bustani, lakini moja akaambiwa asikule, na yeye akaweza kukula, kwa sababu aliambiwa na shetani akifanya hivyo sasa yeye ataweza kujipangia, ataweza yeye kuendesha maisha yake mwenyewe bila Mungu. Na kwa hakika aliambiwa yeye hahitaji Mungu. Tukilinganisha hii hadithi na hadithi ambaye nimesema tunaifuata kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 15 kuhusu huyu mtoto mpotevu, pia yeye alikuwa na maisha mazuri sana pale nyumbani. Baba yake alikuwa na mali ya kutosha, mashamba, mifugo, na hakuna kitu alikosa katika shamba, katika kule nyumbani mwa baba yake. Lakini akafika mahali na akaona hata ingawa mambo yote iko sawa, lakini labda baba yake anamuongoza sana na yeye angetaka ajiongoze. Akaona yeye hataki kuwa anaambiwa na baba yake, anataka yeye ajiambie, anataka ajipangie maisha yake. Na kwa hivyo akaambia baba yake, kwa sababu kwa kweli kuna urithi wangu ule ungenipatia, mimi sitaki kukawia nigoje mpaka ukufe, nipatie urithi wangu nianze kuufurahia mapema. Na baba yake akafanya hivyo. Tujui ni kwa nini aliamua kumpatia, lakini alimpatia mali yake. Tunaambiwa mali yake aliigawa kati ya watoto wake wawili, na huyu mtoto ambaye ndiye alikuwa actually mdogo akapatiwa mali yake na akaenda ili akaishi maisha ambaye alifikiria ni maisha mazuri, ni maisha ya kujiongoza yeye mwenyewe, na akaondoka.
Tukisoma hilo neno linatuambia huyu mwana mpotevu alienda mbali sana, kwa sababu hangetaka kuwa karibu mahali labda baba yake angemfuatafuata. So alienda mbali kwa sababu alitaka aishi kivyake, na akaanza kuishi maisha, akajiingiza katika maisha ya raha, ya anasa za hapa ulimwenguni, akaponda mali yake, na tunaambiwa ilimalizika kwa sababu hakuna mali nyingi ikitumika kwa njia isiyofaa iliisha, na akaanza sasa maisha ya tabu na shida katika nchi ya mbali, na ni nchi ambaye hajulikani, ni nchi ambaye hakuna familia, na akataabika sana, akaanza kufanya kazi ambazo hangeweza kuzifanya pale nyumbani kwa sababu alihitaji chakula, alihitaji maisha ikaweza kuendelea. Na hii inatuonyesha ya kwamba tukiwa mbali na Mungu maisha hayawezi yakawa sawa. Na huyu mtoto anatuonyesha hivyo. Actually hata hawa wazazi wetu wa kwanza hawakufurahia maisha vile walivyofurahia wakati walikuwa katika ushirika na Mungu. Huyu mtoto pia hakufurahia. Na wakati sisi tumeamua kuondoka na kuwa mbali na Mungu, inakuwa hivyo, maisha hayawezi yakawa mazuri kabisa. So huyu mtoto akataabika. Lakini tunamshukuru Bwana kwa sababu yeye aliamua baada ya kukula shida sana, yeye aliamua atarudi nyumbani. Na hiyo ni kitu ya umuhimu sana, na ndiposa tunasema kumrudia Mungu, kwa sababu wakati tumepigwa huko na shetani na maisha imekuwa magumu sana kwetu, basi hatuna budi ya kumrudia Mungu, kwa sababu Mungu hutupokea wakati wote. Na kwa hivyo nataka tu kunena mambo machache kama manne, jinsi inavyotupasa kumrudia Mungu, ama ni vipi tunavyomrudia Mungu. Na ya kwanza tunaambiwa huyu mtoto aliweza kufikiria vyema. Akili yake ilirudi vile inavyotakikana iwe, na akajua nyumbani kulikuwa kuzuri, nyumbani kulikuwa kwema kuliko mahali anapoishi. Na fikira zake zikamwambia hivyo. Fikira zake zikamwambia yes, nyumbani kulikuwa mzuri. Na yeye akasema, hata anasema, pale nyumbani kuna watumishi wengi sana ambaye wameajiliwa na baba yangu, na wote wako na chakula ya kutosha, hawakosi kitu, wako na chakula nyingi, na mimi nakufa hapa na njaa. Yeye akatambua ya kwamba nyumbani kulikuwa na mambo yote, hapa anakufa. Na hiyo tunaiona kutoka hiyo sura ya 15 mstari wa 17 ya kwamba nyumbani ndiko kuzuri. Fikira zake zilifika hapo na zikamwambia nyumbani ndiye mzuri. Na hivyo hivyo ndivyo inavyotusaidia wakati tumeamua kumtorokea na kumuondokea Mungu. Wakati tumefika mahali na fikira zetu zikatuambia na tukatambua ya kwamba nyumbani pale kwa Mungu ndiye kuzuri, ndipo tunatakikana tuwe. Inakuwa ni njia moja ya kumrudia Mungu kama huyu kijana alianzia hapo. Na jambo la pili alifanya, kwa sababu fikra tu kutuambia hivyo na kutambua hivyo haitaweza kufanya maisha yetu yakawa mema. Lakini huyu kijana pia aliamua atarudi nyumbani. Yes, wakati fikra zake zilimwambia nyumbani ndiye mzuri, wakati aligundua hivyo na akajua hivyo, akasema, akaamua, yes, basi kama nyumbani ndiye kwema, hapo ndiye nitakaporudi kwa baba yangu. Na akasema nitaenda kwa baba yangu. Yes, nitarudi nyumbani kwa baba yangu, kwa sababu hapo ni nyumbani, kwa sababu hapo huko ni kuzuri. Na nafikiri saa zingine nikisoma haya maandiko namuona yeye mwenyewe akijiongeleshea, akijiambia yeye mwenyewe nitarudi kwa baba yangu. Hata ingawa hakujua vyema kabisa ni nini anaenda kukuta, kwa sababu alikuwa amemkosea baba yake, Lakini somehow ni lazima awe kuna kitu ilikuwa inamwambia baba yake ni baba yake. Alikuwa ameishi naye miaka mingi, na labda katika fikra zake zilimwambia yeye hatamfukuza. Ukisoma mstari wa 18, ndiye inasema hivyo, nitamrudia baba yangu, nitarudi kwa baba yangu. Na hivyo hivyo, yes, fikra zetu zikituambia kwa Mungu ndiye kuzuri, mahali tuko sio kuzuri, tunataabika bure katika anasa na katika dhambi, basi hatuna budi tena kuamua tutarudi kwa Baba, kwa sababu hapo ndiye tunatakikana tuwe. Na ni vizuri kujua Mungu anakuwa anatugoja, kwa turudi kwake, hata ingawa saa zingine tunataka kukaa hapo, licha na yale yote tumetenda, Mungu yeye anakuwa tayari kutupokea wakati tunamrudia. Na huyu kijana hakukwama hapo, na ni funzo pia kwetu ya kwamba kijana aliondoka na akarudi kwa baba yake, kwa sababu fikira kukwambia nyumbani ndiye kuzuri, pia hata kuamua utaenda, hiyo haiwezi ikatengeneza maisha yako, hiyo haiwezi ikabadilisha maisha yako. Ile inabadilisha maisha yetu ni wakati tumeondoka na sasa kurudi kwa Mungu wetu. Kama vile huyu kijana alirudi, tunaambiwa yeye aliamka na akaenda kwa baba yake. Aliamka na akarudi kwa baba yake na akawa kule, sasa amefika. Na hivyo hivyo Bwana ndivyo anavyotuamuru, hivyo ndivyo Bwana anavyotuita ili tukaweza kurudi kwake, kwa sababu hapo ndiye nyumbani. Huku kwingine ni kudanganyika tu, tunadanganywa na shetani ya kwamba mambo ni sawa kule, lakini wakati tumemrudia yeye, yeye anakuwa ni wa huruma nyingi, na yeye anatuongoza. Huyu kijana pia kuna kitu anatufunza jinsi ya kumrudia Mungu. Tunamuona amefika nyumbani, na kwa sababu already alijua yeye amekosa, ameona dhambi zake. Na hiyo ni kitu muhimu sana katika maisha yetu wakati tunamrudia Mungu, wa kutambua sisi ni wenye dhambi na tunamhitaji Mungu kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi tukajiokoa. Huyu kijana alirudi kwa baba yake na akatubu, akatubu na akabadilika. Anamwambia baba yake, mimi ni mwenye dhambi, nimetenda dhambi, kwa Mungu mbinguni na pia kwako, na hata sistahili tena kuitwa mwana wako kwa sababu nimemkosea sana. Yes, alitubu. Kusema maneno kama haya ni kusema huyu ni mtu ambaye amegundua, ni mtu ambaye ametambua ya kwamba yeye ametenda dhambi mbele zake Mungu, na anataka kusamehewa, anataka kupokelewa sana. Na hivyo ndivyo Bwana anataka. Tunaambiwa tukitubu dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na yeye atatupokea, na yeye atatusamehe, na yeye atatuosha dhambi zetu, na tutaanza tena kuishi maisha ambaye Mungu angetaka tuyaishi, kwa sababu Mungu wetu ni mwema. Yeye hata tukimkosea, tukirudi kwake, yeye huwa anatupokea, kama vile tunavyoona vile ilivyotokea kwa huyu kijana. Wakati alimwambia hata sistahili tena kuitwa mwana wake, baba tunaambiwa alimnyamazisha, na baba akaamua pate kubwa, karamu kubwa iwekwe, kwa sababu yeye miaka mingi alikuwa anamgojea huyu kijana wake arudi, na sasa amerudi. Na huyu kijana labda alishangaa sana, badala labda akaambiwa akakae pale na watumishi, alikubalika na akaingizwa katika ile nyumba kubwa, na kukawa na pate kubwa ya kusherekea kurudi kwake. Hivyo hivyo ndivyo Bwana Mungu wetu anavyotupokea wakati tumetoroka na tukaenda kwake. Labda wengine wanafikiria wameenda mbali sana, wametenda dhambi sana, na Mungu hawezi akawakubali tena. Mungu sio kama binadamu.
Binadamu ukimkosea, la saa zingine awe ni baba wa hapa ulimwenguni, yeye anaweza kuambia sitaki kukuona tena, hata ukienda na kufukuza, lakini Mungu wetu anakuwa tayari kutupokea. Kwa hivyo usifikirie uko mbali, hauko mbali, uko karibu na Mungu wetu ako karibu kukupokea, na aendelee pamoja nasi hata wakati huu ambaye tunaendelea katika janga hili la coronavirus. Mungu bado yuko pamoja nasi na tutazidi twende tukimrudia, kwa sababu yeye atatufikisha mwisho. Yeye ndiye ako na nguvu, yeye ndiye anajua sababu na yeye ndiye anajua mwisho wake. Na yetu ni kumwamini, yetu ni kumtarajia, yeye ni kumtegemea, na maisha Mungu atayafanya vile inavyotakikana yawe. Kwa hivyo tusiogope, bali tumrudie Mungu na tukae tukiwa tunamwamini na tunamtarajia wakati wote. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu wewe ni kimbilio na tegemeo. Wewe ni msaada wa wakati wote na hakuna mwingine kama wewe. Wewe ndiye unayetujali. Na wakati wote Bwana, hata wakati huu tunaendelea katika shida hizi, tunajua ya kwamba uko pamoja nasi na unaendelea kutushughulikia, na Bwana utazidi kutuongoza. Tukirudi kwako, tunajua unatupokea Bwana, na tunakushukuru kwa sababu ya nafasi hiyo, kwa sababu wewe ni kimbilio, tegemeo na msaada wetu wa wakati wote. Na sasa amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika kumjua Mungu na mwana wake wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo. Na baraka za Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ziwe nanyi sasa na hata milele. Amen.